Asante. Mheshimiwa Luinde, tumeongea muda si rafiki, lakini bado tunayo mambo mengi, tutapanga muda mwinginewe wa kuongea. Kwa kumalizia tu, hebu tuambie 10% iliyotengwa na halmashauri kwa ajili ya makundi maalumu, vijana 4%, kina mama 4%, walemavu 2%. Wananchi wa kata hii ya Vianzi wamenufaika vipi na hii 10%? Vipi ukiachana na mama maendeleo, uliwahi kuwatafutia mkufunzi wa masuala ya ujasiriamali ili wapate elimu ya ujasiriamali kabla ya kuingia kuchukua hiyo mikopo ya 10%? Kwa sababu histori inaonyesha kwamba ukanda huu wa pwani mara nyingi wanapopata zile hela wanazitumia kwa shughuli nyinginewe, na hii inatokana na kukosa elimu. Lakini vile vile tuzungumzie ili kundi la walemavu. Ili kundi la walemavu limesaulika. Wewe kama diwani, vipi umeweza kuhamasisha walemavu waweze kukopa? Vipi mikopo inatolewa? Vipi mikopo imerudishwa ili wengine wakope? Karibu.
Asante. Mimi kwanza nishukuru kwa kugusa hii sehemu ya mikopo. Kwa maana kugusa sehemu hii umegusa sehemu ambaye kwa kata yangu ya Vianzi nikijivunia, maana hapo sehemu ya kujivunia mojawapo. Imewasaidia vijana wengi na imewanufaisha vijana wengi. Tena kwa kweli sina la kusema. Mimi kwa wakati naingia ndani ya kata ya Vianzi nilikuta vikundi vinne tu ambavyo ndio vinapopata mikopo ya 10% ya halmashauri. Katika ile asilimia mgawanyiko wa asilimia kwa wa mara tatu, manake kwa 4% vijana, 4% kina mama, 2% ya watu wenye ulemavu. Kwa kweli baada ya kuingia nilianza hamasa.
Ndio.
Niliweka hamasa kubwa sana na kumtumia afisa yangu maendeleo, na nampongeza sana afisa maendeleo ya jamii wa kata yangu hii. Tulikuwa tunakaa, tunashauriana, tunafanya kwenye, tukipita kwenye mikutano, tunahamasisha. Hivi ninavyokuambia sasa tuna vikundi zaidi ya 30 vishapatiwa mikopo ile. Na vimeshanufaika tena kwa kiasi kikubwa. Kwa maana sisi awamu ya iliyopita tuliomba fedha milioni 200 kwa vikundi vyote. Tulikuwa na thamani ya milioni 210 na bahati nzuri tumepata yote 210. Na bahati nzuri wale vijana, kina mama na watu wenye ulemavu waliopata ile mikopo, hivi sasa hata ukiwatembelea wewe mwenyewe unaona kweli hao wamenufaika na mikopo.
Je, vipi wameanza kurudisha mikopo ili wengine waweze?
Na kwa sisi nikwambie, baadhi ya vikundi vimerudisha kabla ya ule muda waliopangiwa.
Safi sana.
Kwa maana wengine miezi 5, miezi 7, wengine miezi 8, wengine miezi 9. Yaani waliokuwa ambao wamerudisha kwa miezi 10 ni wachache sana kuliko wale waliorudisha kwa wakati ule ambaye hata kama kufika ule muda. Kwa sababu kuna wengine wamepewa muda wa miaka 2, lakini utakuta ndani ya mwaka mmoja wamemaliza ile mikopo. Kwa hivi sasa na wako katika taratibu za kusubiria namna serikali imesitisha mikopo, washapeleka maombi, lakini tunasubiri sasa tuletewe utaratibu waanze kukopeshwa tena. Lakini asilimia wengi wamesharudisha.
Asante. Hebu utuambie mapato.